Hebu tuende kwenye Biblia kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 28. Biblia inasema azitegemeaye mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Tupo katika mfululizo wa finance management, utawala wa kifedha, na leo nafikiri nitaenda tuweze kumaliza hii topic ili wakati mwingine tuendelee na topic nyingine. Na leo nazungumzia kipengele kinasema kama Mungu anaweza kuniamini mimi, na mimi naweza kumwamini Mungu na mali zangu. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu anaweza kukuamini wewe, akakupa uzima, akakupa afya, akakulinda, basi na mimi natakiwa nimwamini Mungu kwenye kila alichonipa. Haleluya. Wapendwa, sisi ni watunzaji wa rasilimali za Mungu. Sisi ni watunzaji wa nini? Rasilimali za Mungu. Ninapozungumzia rasilimali za Mungu ni vitu vingi Mungu amekuamini kwavyo. Kipawa au karama ambayo Mungu amekupa, hiyo ni rasilimali. Ujuzi, ufahamu, fedha na vyote ni rasilimali ambazo Mungu amekuamini, amekupa. Na ndio maana kipaji ulichonacho wewe hajapewa mtu mwingine, au karama ulionayo wewe hajapewa mtu mwingine. Mungu amekupa hiyo kwa sababu amekuamini, na wewe anataka pia umuamini katika hicho ambacho amekupa. Kwa hiyo anasema yeye azitegemeaye mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Jani lote ambalo unaona kwenye mti, mfano unaona ule mti pale, yale majani ili yastawi kuna kitu anakitegemea chini. Lile jani ili liweze kuwa la kijani vile, linategemea mizizi ya ule mti iende ichukue maji katika njia zote za maji katika ardhi, iweze kulisha ile shina na lenyewe lile jani liweze kuwa lilivyokuwa. Haleluya. Kwa hiyo tunayemtegemea Mungu, wale ambao wanamtegemea Mungu, anasema mwenye haki atastawi kama jani. Mwenye haki nani? Mwenye haki ni ambaye anamtegemea nani? Anamtegemea Mungu. Lakini unapofika sehemu na kutegemea mali zako, kwamba mimi naishi kwa sababu nina hela. No. Hela haiponyeshi. Hela haifanyaje? Haiponyeshi. Huwa anasema watu daktari anatibu, si ndio? Mungu anafanyaje? Mungu anaponya. Kwa hiyo tunaona kwamba mwenye haki, Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Imani ipi? Ya kumtegemea Kristo. Kwa hiyo sisi ni wenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo muda wote lazima tujifunze kumtegemea Mungu. Na katika rasilimali zote ambazo amefanyaje? Ametupa. Kwa hiyo baraka zote ambazo Mungu ameziachilia anataka uendelee kumtegemea yeye. Haleluya. Luka sura ya 16. Luka 16 mstari wa 10 hadi wa 12. Luka sura ya 16 mstari wa 10 hadi wa 12. Anasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa sana pia, naye aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo unakuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, ndivyo ambavyo Mungu anakuamini kwa vitu vikubwa. Leo tumejifunza kwenye darasa in Bible study jinsi gani au nini maana ya utumishi. Utumishi sio cheo wapendwa, nimesema. Utumishi ni ule wajibu ambao tumepewa, na pale ambapo tunaamua kuwa waaminifu, kutumika katika uaminifu kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na huu ndio nini? Utumishi. Kwa Kwa hiyo Mungu anaachilia kipawa ndani yako, anaachilia karama, anaachilia kitu ambacho anajua hiki kinaweza kwenda kuwasaidia wengine. Anataka uone uaminifu wako wewe kwenye kile karama, kwenye kile kipaji, kwenye ule huduma ameweka ndani yako, wewe ukafanye kazi kupitia ile huduma ili watu wengine waweze kufaidika. Sasa kitendo cha wewe cha kwenda kufanya kinategemea uaminifu wako. Unatumiaje muda? Nimesema tuchukue muda wetu wote mwezi mzima. Katika mwezi mzima utumie 10% tu. Katika mwezi mzima ulete watu watatu. Ukashuhudia upate watu wangapi? Watatu katika mwezi mzima. Katika mwezi mzima wewe shuhudia watu, lakini watu watatu wampokee Kristo. Utakuwa umetumia 10% tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utumishi ni kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye kwa uaminifu pasipo kuangalia mazingira. Tunasema utumishi ni kujikana. Kufanyaje? Kuna wakati lazima uache mambo yako, ufanye mambo ya yule aliyekutumishi. Unapokuwa mtumishi, maana yake unamtumikia mtu mwingine. Anasema kama hamjawa waaminifu kwa mambo madogo, ni nani atakaye kuamini kwa mambo makubwa? Tunaanzia swala la muda. Unautumiaje muda wako? Unatumiaje fedha yako? Halo? Halo? Unaitumiaje fedha yako ambayo Mungu amekubariki unafanya kazi? Fedha yako unaitumiaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Unatumiaje muda wako? Unatumiaje kipawa chako? Unatumiaje karama yako? Unatumiaje akili ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kila mmoja wetu hapa Mungu ameachilia neema na kibali ndani yake. Na ndio Biblia inasema wengine wakaitwa mitume, manabii, si ndio? Lakini licha ya zile huduma tano akaweka karama mbalimbali. Karama mbalimbali. Kwa kila mmoja ameitwa katika ujuzi wake. Lakini Mungu ametuita sisi kuwa watumishi, kila mmoja, kwa sababu anajua katika ufalme wa Mungu kila mmoja ana nafasi yake. Yaani nimchukue Godi nimwambie awe music director wakati kuna Eli ambaye ni professional amesomea muziki. Yule anajua muziki, lakini huyu ni professional yake. Huyu ni procurement, huyu ni professional yake ya muziki. Wote wanapiga, lakini ni professional yake. Kwa hiyo simwezi kumweka mtu wa procurement asimamie muziki wakati kuna mtu ambao professional wa nini? Wa muziki. Maana yake nini? Kila mmoja Mungu ameweka kipawa na karama ndani yako. Anataka uwe mwaminifu. Uwe nini? Kutumika katika hilo eneo. Na ndio tunapokuja kwenye swala la fedha, anasema hivi, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kidogo, kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwenye fedha, kwenye taaluma, kwenye hiki, yeye atakuzidishia. Kwa hiyo kuna ukweli kabisa kati ya mtu kukua kiroho na fedha zake. Ukitaka kuona kiwango cha mtu cha kumjua Mungu au kumtegemea Mungu, angalia katika matumizi ya fedha yake. Fedha inaonyesha maturity. Na maturity au ukuaji au ukuaji wa kiroho sio umeokoka kanisani miaka mingapi. Maturity au ukuaji wa kiroho maana yake ni kwamba ni kwa kiasi gani unaweza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu kwa fedha ulionayo. Kwa hiyo huwa hatupimi kiwango cha mtu kumjua Mungu kwamba aliokoka mwaka 95. Tunaangalia ni jinsi gani maisha yake ya wokovu anaweza kumtegemea Mungu. Haleluya. Kuna uhusiano kabisa wa kukua kiroho na matumizi yako ya muda. Unautumiaje muda wako? Muda wako unautumia kwenye nini? Kuna watu wanatumia muda wao mwingi kuongea na simu.
Lakini sio kuzalisha, lakini sio kuomba, lakini sio kusoma neno. Kwa hiyo unaona tu kwamba huyu kiwango chake cha kumjua Mungu ni kidogo, kwa sababu jinsi ambavyo anatumia muda wake. Anatumia muda wake mwingi kutatua migogoro baada ya kuzalisha. Halo? Muda wako unautumiaje? Unautumia mwingi kiasi gani? Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya muda wako na kuwa kiroho, kati ya aina yako ya maombi na kuwa kiroho. Unapoomba, muda wako mwingi kwenye maombi unaotumia nini? Kumshukuru Mungu au kuomba au kulalamika? Hello? Kwa lazima tuwe waaminifu kwenye vile ambavyo Kristo ametuamini, lakini vyote hivi vinategemea jinsi gani ambavyo tumekuwa katika kumjua Mungu. Na kuna mahusiano ya karibu kati ya nguvu za kiroho na jinsi ambavyo unatumia rasilimali zako. Mtu mmoja ananiambia hivi, akasema hivi, nisikilize. Akasema siku zote usikubali kipawa cha mtu kikudanganye. Angalia moyo wa mtu. Hivi vitu viwili tofauti. Kipawa na nini? Kipawa ni kipaji ambacho Mungu anakiachia ndani ya mtu. Lakini moyo wa mtu unafunua kiwango cha mtu kumjua Mungu. Kwa ukiangalia kwa kigezo cha kipawa, watu watakudanganya. Angalia kwa kiwango cha moyo, kwa jinsi gani mtu huyu anampenda Mungu. Huyo ndiye mtu wa maana. Haleluya. Anawezekana huyu ana kipawa kizuri sana, anaimba sana, lakini moyo wake hana ufahamu wa Mungu. Kwa hiyo ni bora udini na mtu ambaye ana ufahamu wa Mungu, kwa sababu huyu anafundishika, huyu anaelekezeka. Lakini huyu mwenye kipawa kikubwa sana, lakini moyo wake bado uko chini, hajamjua Mungu, huyu ni shughuli ipo. Wa kwanza wa Petro 5:2. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu ambavyo atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Lakini leo imekuwa vice versa. Mmeona hapa juzi ilitokea mmoja wa wahubiri alifukuzwa nchini. Hakuwa anafanya kazi kwa moyo, alikuwa anataka nini? Fedha. Kwa hiyo unaona tu kwamba huyu kiwango chake cha Mungu ni kidogo. Amefanya shida za watu kuwa mtaji wake. Anatumia matatizo ya watu kujinufaisha. Kwa hiyo swala la kiroho, la mtu kuwa kiroho, haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ni mtume, ni swala la moyo. Unaangalia moyo wake, kile ambacho anafanya ndicho ambacho inakuonyesha huyu kiongozi anamjua Mungu kiasi gani. Nionyeshe kwenye Biblia ni wapi watu walienda ambao walitoa hela ili Yesu awaponye. Ni yupi? Yule mama, yule kipofu, yule kiwete? Hata mmoja hakuna ambaye alitoa fedha. Biblia inasema kwamba Yesu aliwahurumia. Alifanyaje? Aliwahurumia. Lakini leo tuna viongozi wa kiroho ambao hawana huruma. Maana yake hawa ni watu ambao hawamjui Mungu. Haleluya. Ile huruma ya kimungu inaonyesha kiwango chako cha kiroho, kiwango chako cha kumjua Mungu, kwamba unajali wengine, unatamani kuona mtu mwingine anatoka kwenye shida. Lakini leo hamna. Hawa ambao tunaita majina makubwa, mitume, manabii, sio nani nani, wanaangalia mambo yao wenyewe. Haleluya. Hakuhurumii. Ile huruma ya Kristo haipo ndani yao. Lile penzi la Kristo halipo ndani yao. Wako kwa sababu ya kunufaisha mambo yao, wako kwa sababu ya kunufaisha matumbo yao, ni wabinafsi. Na hii inakuonyesha kwamba hawa Katika ulimwengu wa roho ni watoto wachanga. Pesa, money is the tool to be used for God's purpose. Kwamba fedha ni kitu ambacho kitutumie kwa ni chombo cha kutumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Tuisome ile Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 hadi 11. Anasema fedha ni shina la nini? Kupenda fedha ni shina ya mabaya yote. Lakini fedha sio mbaya, bali kupenda fedha. Twende Mithali sura ya 14 mstari wa 8. Tunahitaji kupanga, kuwa watu wa mipango. Watu wa nini? Wakristo wengi ni watu ambao hawana mipango, na ndio maana wanashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo tunaona unapokuwa na mipango mizuri inakusaidia. Akili za mwenye busara ni kujua njia zake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tuwe watu ambayo tunapanga mipango. Na mipango panga kabla hujashika fedha. Kabla hujafanyaje? Hujashika fedha, panga mipango yako vizuri. Kuwa na budget. Sio ukiwa na hela sasa wewe ukishakuwa na hela tu inakuasha, umenunua hiki, umenunua hiki, umenunua hiki. Kuwa na mipango. Nisema mtu anatoka hapa anakwenda Kariakoo. Sehemu ambayo angetembea kwa miguu anapanda bodaboda. Akikaa tu, akishakaa tu kwenye daladala, akigeuka kulia kushoto ameona zile nini? Popcorn, ameita. Bakhresa hajapita, ice cream amekula. Hajaondoka tu hapo. Ikitoka hapo Loliondo ikifika pale Njueni amechukua karanga za 500. Huko ashakula 500. Sio akifika hapo 500 mpaka anafika Kariakoo ashatumia shilingi 2000 bado nauli. Kwa kwenda na kurudi, akifika kule sasa nimechoka, ngoja nijipongeze. Anakaa ubwabwa sinia hilo. Kwa safari ya mjini ambayo ameenda ametumia shilingi 10,000 kula tu barabarani. Lakini shilingi 10,000 ungeweza kununua mboga, cabbage, dagaa na ukarudi ukaa na familia yako. Hello? Lakini shilingi 10,000 ungeifanya mtaji, ungeenda kununua karanga kilo 2, ukazikaanga, ukachoma, ukaweka pale nje watakaja kununua. Hiyo shilingi 10,000 ungeenda kununua nyanya sado moja, ukaenda kuuza pale mtaani ungepata hela. Lakini kwa sababu huna plan, hela yoyote ambayo ikija unataka kufanyaje? Uitumie. Lakini cha pili, maisha ya mashindano. Wapendwa, jifunze kuishi kulingana na kiwango chako. Acha maisha ya mashindano. Fulani kasuka nywele za shilingi 10,000 na mimi nikasuka. Unajua maisha yake? Eh? Unajua maisha yake? Wewe unataka utumie vipodozi vya hali ya juu wakati huingizi hata 100. Inakusaidia nini? Eh? Hello? Kwa hiyo sisi wapendwa tutumie rasilimali vizuri, tuwe na mipango. Kwa hiyo Wakristo wengi wanatumia hela vibaya mno, vibaya mno. Unakuta mtu ana nguo zimejaa hazivai kwa sababu kila akiona ananunua, ananunua. Unapeleka wapi hizo nguo? Mimi nikaa miaka 3 sinunue pia kiatu. Kwa sababu sivai kwa sababu ya kumpendezesha mtu mwingine, kuimpress mtu mwingine. Navaa kwa sababu yangu mimi ni uhitaji. Hello? Wewe ndio unayejua maisha yako. Mara nyingi tumeingiza familia zetu kwenye madeni makubwa kwa sababu ya kutokuwa na mipango, kwa sababu ya shinikizo la watu wengine. Usiishi kwa sababu ya shinikizo, ishi kwa sababu ni maisha yako. Haleluya. Ishi kwa sababu ni kipato chako. Mimi navaa navyotaka mimi, siishi kwa sababu ya kuimpress mtu mwingine. Navaa hivi, nikiamua kuvaa ni mimi nimevaa. Wewe ukiona sijapendeza, mimi nimejua nimependeza. Hello? Ndio mimi. Ishi wewe, ishi wewe. Ukiweza kuishi hivyo, utajikuta umetoka kwenye madeni, hutaishi kwa madeni. Na sisi ambao si ndo wazazi, ngoja niwaambie wazazi, nisikizeni wazazi. Kumpa mtoto kila kitu sio unampenda. Sio kama Mfundishe mwanao kwamba hizi ni dagaa zinaliwa. Hataki akalale na njaa. Akafanyaje? Akalale. Yaani huwezi eti mimi wewe hamna. Nyumbani mwanangu wewe nakula dagaa, wewe unataka nikuwekee maini. Nimekuzaa, umenizaa. Mtoto hali dagaa, mletee chips. Wewe unaharibu bomu hilo. Zimepikwa dagaa, imepikwa makanda, imepikwa atakula tu. Atafanyaje? Atakula tu. Kwa sababu usikubali kuruhusu hivi vitu. Kwa sababu gani? Huyu mtoto umsaidii, na wewe utajiingiza kwenye madeni mengine ambayo hayana sababu. Jamani, mwanangu viatu hivi hapendi, anapenda we, anapenda nini? Mimi uzuri wanafahamu, Prince anajua. Hiki no, hatuna hela. Na hata wakati mwingine saa nyingine na hela kabisa. Imepigwa dagaa hulie, basi. Chumani kwako unafahamu kalale. Kafanyaje? Kafanyaje? Nenda kalale. Alafu ujue maana ya njaa. Unajua mtoto ambaye ana nani hajawahi kujua njaa nini. Mwache akalale. Alafu ile saa 7 usiku saa 8 ataangalia kenchi zilipigwa vizuri zilikosewa. Mwenyewe ataamka. Unamvalisha mtoto nguo, mimi hii sitaki nguo. Wewe hutaki nguo? Hutaki? Inakubana? Na kuza inakubana hapana. Kwa sababu gani? Fulani kanunua nguo mpya. Hapa hamna. Mimi nilijenga misingi ya watoto wangu, sikukuu hawanunuliwi nini? Sinunui nguo kwa ajili ya sikukuu. Wala siku ya sikukuu si utegemee ule pilau ule nini, labda imetokea. Lakini utakula ugali siku ya sikukuu, unaweza kula ugali na matembele, ukala ugali na dagaa, hivyo. Ninaona uswahilini huko, mimi naishi uswahilini. Jinsi sikukuu inavyokuwepo, unavyoona wamama wanavyohangaika. Wengi wanaingia kwenye madeni, wanakopa kwa sababu nini? Jamaa nasema uongo kweli? Watu wanahangaika na vikoba vya nani? Kwa sababu ya sikukuu tu ya siku moja na kutoa roho, unaingia kwenye madeni kwa sababu, acha, ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kuwa na nini? Mipango. Kuwa na nini? Ishi kwa mipango, kuwa na planning na budgeting. Haleluya. Luka 16 mstari wa 4 anasema hivi: tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamuita akamwambia, ni habari gani hii inayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakalotenda. Soma, nisikize kwa makini sana. Anasema kulima hawezi, si ndio? Ila anasema najua nitakalotenda. Nitakapotolewa katika uwakili, wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, wawiwa na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, wewe wawiwa ni? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu Kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nani? Nisikilize. Katika maisha, katika nini? Hakuna kitu cha msingi kama kujenga mahusiano mazuri na watu unaoishi nao. Huyu akida alijua kwamba hapa nafukuzwa, lakini nikifukuzwa nitarudi mtaani. Nitarudi wapi? Mtaani. Na huku mtaani mimi kulima siwezi, lakini hawa watu wa mtaani hawa ndio ambao wataweza kunisaidia. Akapunguza madeni yao. Biblia inasema kwamba wana wa ulimwengu wana akili kuzidi wana nini? Wana wa nuru. Akapunguzia madeni ili kwamba atakapofukuzwa kwenye ile kazi ya uwakili, akienda mtaani awe na watu ambao anaishi nao nini? Vizuri, ambao watafanyaje? Watamsaidia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninachozungumzia hapa ni lazima uwe na mtazamo sahihi wa mahusiano kwenye maeneo yetu ya kazi, ya biashara, ya familia tunapoishi. Tunaishi na watu, lazima tujue kwamba kuna siku hawa watu nitahitaji msaada kwao. Haleluya. Yesu hakuwa anasema hili kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Alikuwa anaonyesha ule mtazamo wa yeye ambavyo aliangalia mahusiano baada ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia nini? Yale mahusiano, ule mtazamo wake. Kwa hiyo wapendwa, lazima tunapoishi tuwe watu wa kuangalia mbali. Mtu anayepanga mipango anaangalia wapi? Anaangalia mbali, haangalii leo, anaangalia kesho, haangalii kizazi chake, anaangalia vizazi vingine. Kwa sababu gani? Kuna watu wakiwa na hela wanakuwa jeuri, wanakuwa na viburi, wanakuwa wanadharau, wanasahau kwamba kuna siku hizo fedha zitaisha, lakini watu utawahitaji. Haleluya. Watu utafanyaje? Utafanyaje? Utawahitaji. Kwa hiyo siku zote thamini watu, wajali watu. Fedha zinapita, fedha ni matokeo. Fedha isikusababishe ukawa na jeuri, ukawa na dharau. Tuwathamini watu, tuwajali watu. Haleluya. Tufanyaje? Tuwathamini watu, tuwajali watu. Fedha ni matokeo, na mtu ambaye anajua fedha ni chombo cha kutumia, siku zote atajali watu, atawapenda watu, atawatunza watu, sababu watu ndio wanakuja kukusaidia. Haleluya. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mfano ukifa leo, eh? Mfano afe mtu tajiri, si ndio? Labda hapo juu, labda Bakhresa au nani amekufa, si ndio? Wanaenda kuchimba kaburi nani? Ni wale wa juu, sio wenzake, au ni watu gani? Ni watu wa maskini kabisa wa chini. Ndio wanaenda kuchimba nini? Wale ambao ulikuwa unakaa nao hata hawajui kaburi lako likoje. Wengine hawaji, wanatuma tu hela. Lakini wale ambao unafikiria kwamba hawafai, hawa ndio wanakuwa bega kwa bega na familia yako kusaidia. Hello? Kwa hiyo nazungumzia kwamba Mungu anasema tuwe na mipango. Ukiwa na mipango utakuwa ni kuangalia mbali kwamba kuna kesho, mimi nitaondoka, watu wangu nyuma, familia yangu nyuma, itaishije? Je, siku hizi fedha ambazo nazilingia leo zikiwa hazipo? Kwa hiyo lazima tuwe watu wa mipango, kuangalia mbali, tujali watu. Fedha ni chombo itumike kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Naomba tusimame.